Mmemsikiliza mkuu wa mkoa, na hii ni kwa ufupi sana. Amejaribu kuonyesha kazi inayoendelea katika mkoa wetu wa Songwe kwenye nyanja za huduma za jamii, maji, elimu, afya. Kwenye miundombinu ni barabara za TANROADS, barabara za TARURA na kadhalika. Bado kuna umeme vijijini na maeneo mengine mbali mbali. Sasa najua kwa muda aliopewa mdogo hautoshi. Mimi nataka nimwagize mwenyekiti wangu wa chama kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa, hebu fanyeni kazi hii sasa vizuri sana. Hii miradi yote ambayo imo katika ngazi mbalimbali, sekta kwa sekta, tupate nafasi, tengenezeni ka video kidogo, mwende kwenye hii miradi kapigwe picha vizuri kwa mfumo wa video na kadhalika na kadhalika, kuonyesha kazi inayoendelea na hatua tuliyoifikia. Yale tuliyomaliza yaonekane kwamba haya tumefanya nini, tumemaliza. Halafu tuandae sasa kijitabu kidogo ambacho kitakuwa kinaeleza haya yanayoendelea kata kwa kata. Kwenye kata hii kuna nini? Kwa sababu uzuri wenyewe hakuna jambo linalotendwa hapa chini ya utaratibu wa utekelezaji wa ilani ambayo haliko kwenye kata au tawi au shina la mwenyekiti wa shina. Kila hilo, hata ukienda kwenye hospitali ya rufaa utaikuta iko ndani ya kata fulani, lakini ni hospitali ya rufaa. Kwa hiyo wenye kata pale watakuwa wanajimwaga tu pale. Na mimi naomba sana msije mkafanya makosa. Mimi nashukuru sana, nilikwenda kwenye hospitali moja nikafarijika sana. Unakuwa na hospitali ya mkoa, bado kuna hospitali nyingine, lakini inabidi kuangalia hawa mnaozunguka nao majirani zenu hao. Hivi kweli na wao wakati mwingine wanataka wakahangaike kwenda mpaka sijui mbinguni kule ndio warudi kuja kwako? Hakuna sababu, ni swala la kukubaliana tu. Wigo huu hapa, wakiumwa kahoma usihangaike kwenda mpaka kule, mwisho utakolapse njiani. Waganga tufanye tukubaliane hapa, hao majirani zetu wote ujirani mwema, 1 2 3. Anapata huduma pale, anaondoka na kwenda zake. Wale walio mbali sawa, inabidi waje kwa sababu lazima wasafiri, na hiyo kitu inawezekana kabisa. Hivi hasa kwa wale wazee, walemavu na wale wengine wenye mahitaji maalum, ikawa kabisa ni upendeleo, lakini ni haki yao. CCM oye! Kwa hiyo kwa kweli nataka nishukuru serikali, lakini niwashukuru sana ushirikiano niliouona kati ya chama na serikali ngazi ya mkoa, serikali na chama katika ngazi ya wilaya, na tuendelee kuimarisha hivyo ngazi ya kata, tuendeni hivyo kwenye ngazi za vijiji, kwa maana ya vijiji na matawi yake. Li CCM hili litadumu kweli. Hakuna cha kusema oh, sio imeparaganyika. Imeparaganyika kwenda wapi? Sisi kazi yetu ni kuhakikisha tunatibu haya mambo ambayo yanaweza yakatupunguzia heshima, yakatupunguzia umoja. Kwa hiyo nataka niwasihi sana, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na hiyo kauli wala huwezi ukaibeza, ni kweli, na kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaitekeleza vizuri tena kwa pamoja.